Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara. Jina langu ni Gift Swai, karibu. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM Bwana Henry James amewataka vijana kutumia fursa mbalimbali zinazopatikana nchini katika kujenga maendeleo yao. Fursa hizo ni kama vile mikopo inayotolewa na halmashauri. Tupate taarifa zaidi na Bupe Mwakyusa.
Washiriki kutoka katika Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kushirikiana na asasi mbalimbali za kiraia zinazosimamiwa na vijana nchini Tanzania wakisikiliza mada mbalimbali zinazowasilishwa katika mkutano huu wenye lengo la kuwainua vijana kutambua mchango wao katika jamii na namna wanavyoweza kuwa manufaa kwa hapo baadaye. Akifungua mkutano huo, Heli James ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM anaeleza kuwa misingi bora ya uchumi ni nguvu kazi ya vijana.
Moja ya jukumu letu la msingi kama jumuiya ni kukuza uhusiano na ushirikiano baina ya Umoja wa Vijana wa CCM na vyama, taasisi na asasi za hiari zinazoshughulika na masuala ya vijana ndani na nje ya nchi yetu. Kwa kama mwenyekiti wa taifa nilisema leo tuna mwaka mmoja na jukumu hili la kikanuni hatujalitimiza. Lakini ni ukweli usiofichika, Tanzania tunazo asasi na taasisi za vijana zinafanya mambo makubwa kuisaidia serikali na kuisaidia nchi. Kwa hiyo tukasema leo itakuwa ni fursa ya pekee kukutana na wenzetu hawa ili tuweze kushauriana na kuibua fikra mpya za kusaidia nchi yetu. Niwashukuru sana kwa kufika siku ya leo.
Katika hotuba hii ya mwenyekiti anaeleza kuwa vijana ni chemchemi ya fikra na hivyo wanapaswa kujitambua ili kuibua fikra zao.
Kwanza, sisi ni ndugu na raia wa taifa moja. Kwa hiyo ni wajibu wetu kukutana. Sisi ni ndugu na raia wa nchi moja. Yote yanayotokea ndani ya nchi yetu yanatuhusu wote kwa pamoja. Kwa hiyo leo tunakutana kwa sababu sisi ni ndugu na ni raia wa nchi moja, tunayo haki na wajibu wa msingi wa kukutana na kuzungumza. Lakini sisi ndio leo na kesho ya taifa letu. We are the present and the future of this country. Hakuna namna sisi ambao ndio leo na kesho tushindwe kukutana kujadili leo yetu na kesho yetu. Lakini jambo la tatu, tuna wajibu wa kuwa na uelewa wa pamoja katika mambo ya taifa letu. Hakuna namna tutakuwa na common understanding ya mambo yetu kama hatupati forum ya kuzungumza na kila mmoja kueleza anaamini nini. Lakini kwa kukaa pamoja leo tutakuwa na common understanding kuhusu ulinzi wa rasilimali, tutakuwa na common understanding kuhusu diplomasia ya nchi yetu, tutakuwa na common understanding kuhusu swala zima la demokrasia nchini, tutakuwa na common understanding katika namna bora ya kumwezesha kijana wa kijijini, tutakuwa na common understanding ya kumwezesha mtoto maskini anayehitaji mikopo ya chuo kikuu, tutakuwa na common understanding ya kuunganisha nguvu zetu kama asasi, taasisi na jumuiya zetu za vijana hapa nchini.
Vijana ni wanufaika wa mazuri na mabaya yanayojitokeza. Ikumbukwe kuwa hata maendeleo wanayoyaona ni nguvu kazi ya wazee wa zamani. Je, inawapa changamoto gani kuibua mambo mapya?
Jambo lingine ambalo ni changamoto na lipo, kama ilivyo katika mataifa mengine duniani, Tanzania bado tunayo changamoto ya tatizo la ajira kwa vijana. Kwa hiyo hatuwezi kujitenga. Tatizo hili liko Marekani, tatizo hili liko Uganda, tatizo hili liko Botswana, tatizo hili liko South Africa, tatizo hili liko kila nchi inalo tatizo la ajira, na rate yake inatofautiana kulingana na mazingira na hali na rika na uhitaji na uchumi uliopo katika nchi husika. Na sisi hatuwezi kukutana vijana hapa tukazungumza mambo yote tukaacha kugusia changamoto ya ajira ambayo kila mmoja kama haijamgusa yeye basi imewagusa ndugu zake, wadogo zake na rafiki zake. Lakini changamoto hii ya ajira ina sura nyingi. Wapo wale walio na kazi lakini ni vibarua, na kwa msingi huo hawana mikataba ya kazi. Lakini pia wale walio na kazi pia au walio na mikataba, mazingira ya kazi ni mabovu. Lakini hiyo kama haitoshi, wale wenye mikataba na mazingira mabovu pia bado wana changamoto ya ujira mdogo na mishahara midogo katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, ni kubwa wala haiwezi kupuuzwa. Lakini vijana wengi hawana stadi na ujuzi wa kutosha katika hali ya kujiajiri na kuweza kuajiriwa. Lakini pia tunacho kikwazo kikubwa cha uzoefu. Utasoma mpaka PhD lakini unakutana na kigingi cha uzoefu. Utasoma mpaka masters yako lakini utakutana na kigingi cha uzoefu. Sasa nadhani ni muda mwafaka sisi kama vijana wa Tanzania kupaza sauti na kusema field yangu niliyofanya inatosha kuwa uzoefu na mimi kuajiriwa.
Imeelezwa kuwa vijana ndilo kundi kubwa muhimu ambalo linapaswa kujitambua hasa katika uongozi wa awamu ya tano. Zipo asilimia kadhaa zinazotolewa na halmashauri mbalimbali nchini, hivyo wameshauriwa kuzitumia kama chanzo cha maendeleo.
Bupe Mwakyusa, Mlimani TV.
Mito mbalimbali ya salamu za pole imeendelea kumiminika duniani kote kufuatia kifo cha mwanamuziki nguli wa muziki wa jazz Oliver Tuku Mtukudzi aliyefariki dunia Januari 23 ya mwaka huu huko Zimbabwe. Mwandishi wetu Shadida Salum ametuandalia wasifu ufuatao.
Muri ziso pandinofamba, muri ziso pandizere.
Oliver Mtukudzi ama Tuku kama wengi walivyopenda kumwita, alizaliwa Septemba 22 mnamo mwaka 1952 katika eneo la Highfield, Harare nchini Zimbabwe, akiwa ni mtoto wa kwanza kwenye familia yenye watoto 7. Safari yake ya muziki ilianza akiwa na umri wa miaka 23, na hii ilikuwa ni mwaka 1975 alipotoa kibao chake cha kwanza kilichoitwa Stop After Orange. Mnamo mwaka 1997 Tuku alikuwa kwenye band na msanii mwingine aliyefahamika kama Thomas Mapfumo. Bendi hiyo ilikwenda kwa jina la Wagon Wheels. Oliver alikuwa mwimbaji, mwandishi wa nyimbo, mwigizaji, mwandishi wa filamu, mwongozaji wa filamu na mjasiriamali. Mwaka 2011 gazeti la Forbes lilimtaja Oliver Mtukudzi kuwa miongoni mwa watu 40 mashuhuri barani Afrika, huku listi hiyo ikiwa na watu wengine kama vile Akon, Chinua Achebe na Didier Drogba. Oliver Mtukudzi alibahatika kuwa na watoto. Miongoni mwa watoto hao ni Sam Mtukudzi ambaye naye alikuwa ni mwimbaji. Kwa bahati mbaya, yeye alitangulia kuiaga dunia mnamo mwezi Machi 2010. Pia mtoto wake wa kike Selmo Mtukudzi ni mwimbaji. Miongoni mwa nyimbo zake zilizompa umaarufu mkubwa duniani ni pamoja na Neria ya 2001 na Todi ya mwaka 1999 iliyokuwa ikizungumzia ugonjwa wa ukimwi.
Neria wo musaore moyo
Mbali na kuimba nyimbo za peke yake Mtukudzi kama wasanii wengine, pia alikuwa na nyimbo zilizokuwa akishirikiana na wenzake. Miongoni mwa nyimbo hizo ni Mimi ni Mimi aliyoshirikishwa na Lady Jaydee, Ndizarulile ambayo alishirikishwa na Gary Tight. Mbali na kuwa na umaarufu mkubwa duniani na matatizo ya hapa na pale yaliyokuwa yakijitokeza nchini Zimbabwe, Mtukudzi aliendelea kusalia nchini humo huku akijizuia kujihusisha katika mijadala ya kisiasa kwa kile alichoamini kuwa yeye ni msanii tu na jukumu lake ni kuwafariji watu wake. Pia alijikita katika masuala ya ukimwi, kitu ambacho kilimpelekea kupata nafasi ya kuwa balozi wa UNICEF Goodwill. Salamu nyingi za pole zimetolewa na vikundi na watu mashuhuri duniani kufuatia kifo chake kilichotokea Januari 23 mwaka 2019 katika zahanati ya Avenue, Harare nchini Zimbabwe. Oliver Mtukudzi anafariki akiwa na umri wa miaka 66. Miongoni mwa watu waliotuma salamu za pole ni Sauti Sol wa Kenya ambao wameandika katika ukurasa wao wa Twitter wakisema, "Oh, hapana, sio Mtukudzi. Pumzika kwa amani Mtukudzi." Na wengine ni Morgan Heritage ambao wameandika mengi katika ukurasa wao wa Twitter, lakini wamemaliza kwa kusema kuwa muziki wako utaishi daima. Maombi yetu ni juu ya familia ya Mtukudzi. Pumzika kwa amani Oliver. Kama kuna mtu alinifanya nijisikie faraja kuwa raia wa Zimbabwe, basi ni wewe. Ni kauli yake David Coulthard, mwanasiasa mashuhuri nchini humo. Nami niseme tu pumzika kwa amani Oliver Mtukudzi. Shadida Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
tariro yangu iri kwamuri, Mwari wangu we vanavo, simba racho nderoshoma. Muri ziso pandinofamba, muri ziso pandizere, chinditarizirai pandizere, pandinofamba ivai navo.
Mwandishi wa kitabu cha Mashujaa wa Afrika Bi Kulthum Maabad amesema kuwa sasa ni wakati mwafaka wa bara la Afrika kujikomboa kiuchumi, kwani kisiasa walifanya waasisi wa mataifa mbalimbali barani Afrika. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Maono ya Afrika kwa viongozi na waasisi mbalimbali wa mataifa haya ni kuwa bara la Afrika liwe ni bara huru lenye amani na lenye kujiponya. Historia inaeleza kuwa hapo kale bara la Afrika lilikuwa ni bara lenye asili ya watu weusi wenye aina tofauti za nywele ambao waliishi kwa amani na kwa jumuiya na kutumia bidhaa kwa pamoja.
Hata hivyo, historia inaonyesha kuwa mashujaa wa kale wa Kiafrika walipata uhuru wa kisiasa na sasa ni jukumu la wengine kuleta ukombozi kiuchumi. Baadhi ya waasisi hao ni kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania, Paul Kagame rais wa Rwanda aliyepigana dhidi ya mauaji ya kimbali mwaka 1994. Kurusumu Maabad ni mwandishi wa kitabu cha Mashujaa wa Afrika.
Nilikitengeneza hichi kitabu baada ya kuona kwamba tuna wingi wa vijana ambao wamekuwa ni walalamishi. Yaani vijana wamekuwa sio watekelezaji. Tumekuwa tukilalamika sana. Kila kitu tunalalamika, kwa nini hatufanyii, kwa nini hatufanyii, kwa nini hiki hakipo, kwa nini hiki hakipo. Nikaonea kwamba nitoe mfano wa watu ambao walijitolea kwa hali na kwa mali kuweza kutengeneza njia kwa ajili ya sisi wa Afrika ambao tulikuwa tunafuata, generation ambayo imefuata. Kwa hiyo nikatafuta watu 32 ambao walinivutia mimi na kuonesha kwamba walisema nini, walifanya nini, walitokea nchi gani, walikuwa wana represent wa Afrika wa kutokea wapi. Kwa hiyo ili kuweza kuwapa moyo vijana wa sasa hivi kuweza kuona kwamba hata wao, yani sisi tuna majukumu pia kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu, tuna majukumu kwa ajili ya kuendeleza jamii zetu. Wengine washafanya, tumekuja, tumezaliwa, tumekuta tayari hospitali, mashule yamejengwa. Hatutoki kulalamika, tunataka tuangalie okay, babu zetu walifikia hapa. Sisi tumeshaenda kusoma, tuna mpango gani wa kuweza kuendeleza nchi yetu, tuweze kuendeleza bara letu na kuweza kuendeleza jamii ya watu weusi kote duniani.
Mtunzi wa kitabu hiki anaeleza kuwa moja ya malengo ya kuandika kitabu hiki ni kueleza namna vijana wanavyoweza kujikwamua kutoka katika dhana na fikra potofu, ikiwemo kutegemea ajira na kusihi mitaala ibadilishwe.
Tumevuka kitu kimoja hapo katikati ambayo ni uhuru wa fikra, kwamba fikra zetu bado zimekaa kikoloni. Nadhani ni kutokana bado na system ambayo ipo ina exist, lakini kama sisi vijana tunaweza tukabadilisha fikra zetu zikawa hazitawaliwi, basi tunaweza tukafikia malengo ya kuwa na ukombozi wa kiuchumi.
Bado vijana wanahitaji elimu ya kutosha ili kujikwamua kiuchumi.
Suala la elimu ni suala tata. Sawa, sisi tumeweza kupata elimu, lakini mimi naweza kusema elimu yetu haina quality sana, japokuwa inatusogeza hapa kwenda pengine, lakini sisi tunaweza tukafanya mageuzi ya elimu, kwamba elimu yetu ikawa ina ujuzi, yani skills, tukawa tunaweza kufanya vitu kwa vitendo. Yani unasoma kitu lakini unaweza kukifanyia kazi. Ningeomba rai kwa serikali yangu na wadau wa elimu tuweze kufuta syllabus ya Tanzania yote, yani primary na sekondari. Elimu tunayopata primary na sekondari haitufanyi sisi tukaweza kuwa wajasiriamali, haitufanyi tukawa wabunifu, haitufanyi tukaweza kujiajiri, yani tukawa tuna vitu tunaweza kuvifanya. Kwa hiyo tungeweza, kama vile ambavyo watu wanadai kuwa na katiba mpya ile walivyotengeneza hiyo fomu nchi nzima wakachangia na nini na nini. Mimi naomba tutengeneze mfumo mpya wa elimu wa primary na sekondari. Mtoto akimaliza la saba awe na uwezo wa kufanya kitu fulani peke yake, kwa sababu ile creativity inatokea kuanzia ukiwa darasa la pili. Mimi nakumbuka kuanzia darasa la pili nachora, nakata nguo, napaka rangi, yani ni designer kabisa. Unaelewa? Lakini unapoendelea hupati kitu cha kukuendeleza katika ule mfumo wa elimu ambao tuko nao. Kwa hiyo unakuwa unapoteza talent, unapoteza skills, unapoteza motisha, wewe unabaki kusoma vitu ambavyo havikusaidii baadaye.
Kutoka Dar es Salaam ni mimi Bupe Mwakyusa.
Namna sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea nitakuwa hapa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Tafadhali usiondoke. Kama ndo kwanza unajiunga nasi mpenzi mtazamaji, hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na zifuatazo sasa ni habari za michezo na burudani. Karibu. Kuelekea mchezo wa nusu fainali ya SportPesa Cup inayotarajia kutimua vumbi kesho katika dimba la Taifa, kila kocha amejinadi kuibuka na matokeo na kutinga hatua ya fainali. Tupate taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Kuelekea mchezo wa nusu fainali ya michuano ya SportPesa Cup baina ya Simba Sports Club dhidi ya Bandari FC na Mbao FC dhidi ya Kariobangi Sharks, kila kocha ameelezea nusu fainali hiyo, ambapo kocha Mbao FC Ali Bushiri amesema kuwa tutegemee kuona mchezo mzuri zaidi ya ule walioonyesha dhidi ya mabingwa tetezi mara mbili wa michuano hiyo Gor Mahia vijana Kogalo.
Vijana wapo tayari kupambana katika mchezo wa kesho, na Sisi tunaiheshimu kila timu ambayo inashiriki katika haya mashindano. Gor Mahia kama nilivyosema ni timu ambayo ni very dangerous. Wako vizuri sana. Kuwaachia kucheza mpira wao kwa muda mrefu ni kuhatarisha usalama wako. Lakini na wewe kuwa nao na ukaupoteza kila wakati ni hatari. Kwa hivyo kitu ambacho nilikiinsist kwa wachezaji wangu jana ni kupossess mpira kwa muda mrefu ili waje sisi tupenye twende. Ndivyo ambapo kwamba tuliwawin hapo. Na wenyewe kwa sababu wanajijua ni magiant, waliingia kwenye ule mtego. Walikuwa wanakuja kwa nguvu sana. Sasa sisi tulikuwa tunaangalia zile sehemu ambazo wanatuachia, tunaweka penetration mule, tunapita tunakwenda. Kwa hiyo hiyo ndio mbinu ambayo ilikuwa imetumika jana. Ila kwa mchezo wa kesho sintosema mbinu gani ambayo nitakuja kuitumia, lakini nimewaona na nimeshawaundia tayari kile ambacho tutakuja kupambana nao hawa vijana wa Kariobangi.
Naye nahodha wa Mbao FC Ndaki Robert amesema kuwa amejiandaa vizuri kuwakabili Kariobangi Sharks.
Tumejiandaa. Kikubwa kwanza tunashukuru Mungu kwamba wote tuko wazima, hatuna majeruhi na kila mmoja wetu analijua hilo kwamba kesho tuna kazi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tuko safi, tunajiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho.
Na kwa upande wake kocha wa Kariobangi Sharks Corios Omondi amesema kuwa wanaiheshimu Mbao na wanaichukulia Mbao ni timu kubwa kwao, lakini wamejiandaa vizuri pia.
Mbao timu nzuri tuliona jana, wana wachezaji wazuri kwa midfield yao. Wanacheza mechi ya at least ya kupiga passes hapo possession game. Si timu ndogo, pia ni timu kubwa kwa walicheza jana pia, siwezi sema ni bahati. Kwa mpira pia kunanga bahati, ni mwenye bidii. Kwa hivyo tunajua tunacheza timu nzuri, tumejiandaa na tuko tayari kumenyana nao hapo kesho kwa mechi ya nusu finali. Ukiangalia Mbao hao pia sisi tunawachukua kama vigogo, juu kama wao ulemea vigogo wa Tanzania, ambapo kama ni kwa kiwango pia kwa kiwango sawa na hao watu walemea. Hapo kwa upande wetu sisi tunajua si timu ndogo, pia sisi tunajua vigogo juu pia kwa ligi kuu ya Tanzania. Na kwa ligi kuu, na si mara ya kwanza, si mwaka wa pili ama wa tatu kwa ligi kuu, hauwezi sema timu ndogo hata kidogo. Kwa hiyo sisi tunawachukua kama vigogo, tunawaheshimu, mechi yao ilitupendeza na hatuwezi wadharau hata kidogo. Ni timu kubwa Mbao.
Eric Juma, nahodha wa Kariobangi Sharks, naye amezungumzia kuhusiana na mchezo wa hapo kesho dhidi ya Mbao FC.
Si naweza sema tumejiandaa vizuri. Tuliwaona jana ambao ni vijana wadogo ni kama sisi, na nafikiria ni mechi inaenda kusisimua mafans hapo nje, juu itakuwa entertaining match kesho.
Mwarami Mohamed, kocha makipa wa klabu ya Simba Sport Club, amesema kuwa wamejiandaa vizuri na wachezaji wote wapo fiti katika mchezo hapo kesho.
Tumefanya kidogo mazoezi kuiandaa mechi ya kesho na mpaka sasa maandalizi yanakwenda vizuri kwa kweli. Kikubwa kwa sababu tunacheza na timu ambayo Bandari, kwa sababu ni timu iko vizuri tunasema, kwa sababu iko katika ligi ya Kenya, nafikiri wako katika nafasi tatu za juu. Kwa hiyo ni timu ambayo sio ya kuibeza kusema kwamba tunakwenda moja kwa moja tu kwenye mechi rahisi. Tuna uhakika kabisa kwamba tutakuwa na upinzani, lakini tunategemea tutafanya vizuri.
Ni Simba, Mbao, Bandari FC au Kariobangi Sharks, na anatatua taji hili la SportPesa Cup mara baada ya bingwa mara mbili vijana Kogalo Gor Mahia kuondoshwa katika michuano hiyo. Bila shaka tusubiri kuona yetu macho. Je, Tanzania itaibuka videdea ama kombe litaenda kwa mara nyingine huko Kenya? Aklem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Namna baada ya FC Leopard ya huko nchini Kenya kupinga matokeo waliyopata Simba ya ushindi wa goli 2-1, wakidai kuwa klabu hiyo ilimchezesha mchezaji ambaye siye halali Lamine Moro. Bwana Clifford Ndimbo ambaye ni afisa wa habari wa TFF amesema kuwa mchezaji huyo alikuwa na leseni inayomruhusu kushiriki michezo hii ya SportPesa. Tupate taarifa zaidi na Akley Mkumbata.
Baada ya FC Leopard kukata rufaa juu ya ushindi wa Simba wa goli 2-1 walioupata, wakidai Simba ilimtumia mchezaji jezi namba 17 Lamine Moro, raia wa Ghana anayecheza huko Zambia. Hatimaye afisa habari wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo amesema kuwa mchezaji huyo alipatiwa leseni ya muda, kwa hiyo ni mchezaji halali wa Simba katika michuano hiyo.
AFC Leopards walilalamika ya kwamba mchezaji Lamine Moro wa klabu ya Simba ambaye alikuwa amevaa jezi namba 17 ya kwamba hakustahili kucheza katika mchezo ule kwa sababu ni mchezaji ambaye hajasajiliwa. Kamati ya maandalizi ya kimataifa ya mashindano haya ya SportPesa Cup 2019 ilikutana jana na kuweza kupitia malalamiko hayo ya AFC Leopards. Na baada ya kupitia malalamiko hayo imeonekana ya kwamba mchezaji Lamine Moro ambaye alikuwa amevaa jezi namba 17 katika mchezo wa jana ni mchezaji sahihi kucheza katika klabu ya Simba katika mashindano hayo kama ambavyo kanuni zinavyoruhusu kupitia kanuni ya 5 kifungu kidogo cha 5 ambacho kinazungumzia wazi ya kwamba mchezaji ambaye atashiriki katika mashindano ya SportPesa Cup 2019 ni lazima awe na leseni kutoka katika shirikisho ambalo anachezea mpira katika nchi husika. Lakini pia vile vile kanuni hiyo imeenda mbali zaidi ikazungumzia ya kwamba shirikisho la nchi husika linaweza kutoa leseni ya muda kwa wachezaji watatu kama timu itahitaji kuongeza wachezaji watatu kwa ajili ya mashindano hayo. Kwa hivyo Simba wao waliomba kwa ajili ya mchezaji huyo anayelalamikiwa na wakapatiwa leseni na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Leseni ambayo alipatiwa ni yenye namba 002821M94 ambayo ilitolewa Januari 15, 2019. Kwa maana hiyo basi mchezaji Lamine Moro ni mchezaji ambaye anaruhusiwa kucheza katika klabu ya Simba katika mashindano haya akiwa na leseni ya muda ambayo imetolewa na TFF.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Namna taarifa yake Akli Mkumbata inatufikisha tamati mwa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari hizi, jina langu ni Gift Swai, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.